Na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste, na hii sherehe ndiyo inamaliza kipindi hiki cha Pasaka, alafu tunaanza kipindi cha kawaida. Na hii sherehe ni sherehe ya ujio wa Roho Mtakatifu, Roho anayeleta uzima, anayetoka kwa Baba na Mwana, na anayefanya mitume waweze kueneza Injili. Ndio huyo huyo ambaye anafanya mambo yawe mapya, anayewatia Wakristo nguvu ili waweze kumjua Mungu, waweze kumpenda na kumtumikia. Ni yule Roho ambaye anaingia ndani ya mioyo yetu kutuunganisha na Baba na kutufanya hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio huyo huyo Roho aliyeshukia mitume siku ya Pentekoste, alafu wakajazwa na ujasiri wa kumhubiri Kristo katika ulimwengu mzima. Basi leo tunamiminiwa huyo Roho ili tuweze kuwa watoto wa Mungu, wana waaminifu, wanaompenda Mungu na wanaomtumiza katika ulimwengu mzima. Tunapoadhimisha hii sherehe ni siku 50 baada ya kufufuka kwa Yesu. Ile sherehe tuliyoadhimisha Dominika iliyopita ilikuwa ya kupaa Bwana mbinguni, siku 40 baada ya Yesu kufufuka. Kwa hivyo na sisi leo tuko na furaha kwa sababu tumejazwa na Roho wa Bwana. Na kama tunavyojua katika kanuni la imani tunasema kwamba nasandikwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa nguvu ya manabii. Tunajua kwamba tangu mwanzo huyu Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, walikuwa katika ushirika. Na ni katika hali hiyo, katika historia ya wokovu tunaona sisi tunabadilishwa, tunatakatifuzwa na huyu Roho ndio tuweze kumfuasa Kristo. Na ndio sababu tunasema katika ile antifonia ya kuingia, Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu, naye amefamanisha vitu vyote, ana ujuzi wa kila sauti. Haleluya! Na hivyo tunaendelea na kusifu tukisema upendo wa Mungu umeenezwa mioyoni mwetu kwa nguvu ya Roho anayekaa ndani yetu. Basi tumeshamiminiwa Roho Mtakatifu, tumeshakuwa viumbe vipya, tumeshazaliwa, na hivyo tunamtukuza Mungu na tunakuwa mitume. Kwa nini? Kwa sababu sherehe ya leo ni mwanzo wa kanisa, ili wote tuweze kuwa tayari kumtangaza Kristo katika Injili, kushuhudia Kristo katika maisha yetu, katika familia zetu. Ni ushuhuda mpaka miisho ya dunia, kila mmoja wetu akiwa na ujasiri wa kumsema Kristo, kumshuhudia na kuwa mashahidi waaminifu na wa siku zote. Basi tumepewa Roho ambaye anatakatifuza dunia nzima. Tumepatiwa Roho ambaye anatupatia karama na matunda ya Roho Mtakatifu. Ni mwanzo mpya katika agano. Mungu anayekaa ndani yetu na sisi tunayekaa ndani yetu. Yeye alikaa na wanafunzi wake kimwili, lakini anakaa katika maisha yetu, katika Roho Mtakatifu, katika uhusiano wetu na yeye, ndani ya huyu Roho anayetujenga upya, anayetuunganisha. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba sherehe ya leo ni mwanzo mpya wa kanisa. Tunaweza kusema ni kuumbwa upya kwa ulimwengu, kuumbwa upya kwa roho zetu, kuumbwa upya katika matendo, kuumbwa upya katika mahusiano. Ni hali ya kujenga upya ndoa ili kwa pamoja tuweze kuitwa wana wa Mungu. Na ndiyo hivyo hivyo tunaona katika somo letu la leo.
Masomo yanazungumzia jinsi huyu Roho alivyowajia wanafunzi katika somo la kwanza, na kuna zile ishara za Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba kulikuwa na ule upepo na vile vile ndimi za moto, na tunaambiwa wote walikuwa kwa pamoja, Roho akawashukia na akawa na ujasiri wa kumhubiri Kristo, wakaweza kuongea lugha moja. Kusema kuongea na lugha moja haimaanishi ya kwamba wao walienda hata watu wale walikuwa wanawasikiza katika ile hali ama vile wanavyo wao wenyewe wanavyoongea, ni lugha ya upendo. Na ndio sababu tunaambiwa walikuwa taifa moja, lugha moja, na hivyo kabila moja, waliunganishwa wakawa kitu kimoja. Kile kinachotuunganisha ni upendo. Upendo unatuunganisha katika mawazo, katika maisha ya familia, katika kazi, katika kanisa, katika jumuiya, katika nyumba zetu, tunakuwa kitu kimoja. Ni mara ngapi ambao tunashindwa kuwa kitu kimoja katika maisha? Ni mara ngapi ambao tunadanganywa alafu tunagawanyika tukisema kwamba kila mmoja wetu ameongozwa na Roho. Hiyo Roho yule ambaye anatuongoza sio yule ambaye anatufanya tuwe tofauti, sio yule ambaye anatutawanya, ni yule ambaye anatuunganisha kama familia, anakuunganisha na mke wako na watoto wako katika kanisa, katika nchi, ili tuweze kuwa kitu kimoja. Na huyu Roho anatupatia ujasiri wa kufanya yaliyo mema. Na ndi hivyo tunaambiwa kwamba huyu Roho anawafundisha watu kumjua Mungu na anaunganisha watu kwa pamoja. Roho ni hekima, Roho ni nguvu, Roho ni ushauri. Na hapo ndio tunaona wakati huyu Yesu alipowatokea mitume, wakati ambao walikuwa kwa pamoja, aliwavuvia Roho akawaambia kwamba imani iweze kuwa, amani iweze kuwa katikati yao, na hivyo wakapatiwa utulivu katika maisha yao na katika familia na katika kazi zote ambazo walikuwa anasifanya. Amani katika maisha yetu ndio hiyo hiyo tunda ambalo tunajaliwa na huyu Roho. Na hapo kwa pamoja ndio tunaunganisha si zile yale mapaji ya Roho Mtakatifu na tunda za Roho Mtakatifu. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni 7: hekima, akili, ushauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Roho anatupatia hekima, anatupatia akili, anatupatia nguvu, anatupatia ushauri, anatupatia elimu, anatufanya tuweze kuwa watu wa ibada, na hivyo tuweze kumheshimu Mungu na kutumikia siku zote. Na wakati ambao tunakuwa na haya mapaji ya Roho Mtakatifu, tunakuwa na tabia njema, tunakuwa na yale na zile tunaziita tunda za Roho Mtakatifu ambazo ni 9: upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu, upole na kiasi. Na hizi zote tunazipata katika waraka wa Paulo wa Galatia sura ya 5 aya 22 hadi 23. Mapaji ya Roho Mtakatifu yanatufanya tuweze kuwa na tabia nzuri katika maisha yetu, na huwezi kusema uko na tunda moja na hauna tunda zile zingine, na ndio sababu zinaitwa tunda za Roho Mtakatifu, sio matunda ya Roho Mtakatifu, kwa sababu zote zinapaswa kutufanya tukue kwa pamoja ili tuweze kuona ufunuo wa Mungu katika maisha yetu. Basi hiyo wakati ambao tunaadhimisha hii sherehe ya Pentekoste ni ufunuo wa Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu katika kanisa. Huyu Roho ndio huyo huyo ambaye anadhihirika nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu, ambaye kazi yake ni kututakatifuza, anatujaza nguvu, anatujenga upya. Ni hiyo hiyo sherehe ambayo tunaona kwamba sisi tunafanya wana. Kumbuka vile Paulo alivyosema katika waraka wake wa kwanza wa Korintho sura ya 3 aya 16, anasema Roho wa Mungu anakaa ndani yetu na tunafanywa hekalu la Roho Mtakatifu. Huyu Roho wakati ambao anaingia ndani yetu anatufanya tuweze kupendeza kama watoto.
Katika hali ya kuwaza, katika hali ya tabia, katika hali ya kutenda, ili tuweze kumuita Mungu wetu Aba ama Baba. Sisi tunajaliwa maisha mapya. Leo ndugu zangu, ni wakati wa kubadilisha maisha yetu, ni wakati ya kubadilisha ile ndoa unayoishi, ni wakati wa kubadilisha imani yako, ni wakati wa kujenga upya uhusiano wako na Mungu katika sala, katika tabia, ni wakati ya kujenga ile tabia nzuri ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu umeanza mwanzo mpya na Kristo. Ni wakati ambao unagundua kwamba huko peke yako, lakini unatembea na Kristo katika maisha yako. Lakini hata hivyo, ingawa tunajaliwa huyu Roho, tunaambiwa tusidanganyike katika karama za Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu tumeambiwa ni kama viungo vya mwili mmoja, na kila kiungo kina kazi ya kutekeleza. Kwa hivyo tuna hizi roho ambazo zinatufanya tuweze kufanya kazi tofauti tofauti katika utume. Lakini mara ngapi wewe mwenyewe unadanganyika, unaambiwa kwamba hata huwezi jazwa na Roho Mtakatifu. Unadanganywa, unaambiwa kwamba hata huwezi kuhubiri, hauwezi kuombea watu, hauwezi kuwa na tabia nzuri. Hapo unadanganyika katika maisha yako, unadanganyika katika tabia zako. Alafu kuna wale wengine ambao pia wanatumia karama zao kufanya biashara, kwa sababu unajua kuombea ama unajua kufundisha ama unajua kuelekeza watu, unauza hiyo karama ambao Roho amekujalia. Usiuze karama yako, usiuze zile fadhila ambazo umejaliwa na Roho. Situmie kwa ajili wa utukufu wa jina lake, kwa sababu ulijaliwa kwa manufaa ya ulimwengu na kuweza kuhubiri. Tuweze kuona kwamba wote tunaunganika kwa pamoja. Kuwa na lugha tofauti hivyo hivyo za Roho haimaanisha kwamba unaweza kuanza kanisa alafu uanze kusema vitu ambavyo watu wa Kristo hawaelewi, kusema vitu ambavyo hata watu waoni, ama kufanyia watu vitu ambavyo haviandamani na maadili yale ambayo tunafundishwa na mama kanisa. Hiyo sio kusema kwa lugha tofauti. Hizo lugha ambazo tunasema ni zile ambazo zinatufanya tuweze kutenda matendo mazuri, tuweze kuwa na tabia nzuri, tuweze kumpenda Mungu zaidi, watu waweze kuwa na uhusiano mwema katika ndoa, watu waweze kujongea katika hali ya kupokea sakramenti na yale yote ambayo yanaandamana na nguvu za Roho wa Mungu. Kwa hivyo tusidanganyike wale ambao wanaanza kanisa na wanahubiri vitu ambavyo sio vizuri, wale ambao wanaanza kanisa alafu wanafanya vitu ambavyo haviandamani na vile Mungu angependa. Huyo sio roho. Tunaweza kusema kwamba huyo sio roho ambao tunamsherehekea siku ya leo. Labda ni roho wa mwili, ama ni roho wa kutaka vitu, ama ni roho wa anasa. Lakini leo tunajaliwa Roho wa Mungu anayetufanya watoto wake, anayetusafisha, anayetufanya tumpendeze. Basi ndugu zangu, tuombe leo ili Mungu atujalie roho, atuunde upya, atujenge kila mara, na hivyo tumpendeze, kwa sababu tuko na Baba tunayemuita Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Uje Roho Mtakatifu, sienehe nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako, peleka Roho wako na vitaumbwa upya na nchi itangeuka. E Mungu, uliyefundisha roho za waamini wako, kawaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na huyo Roho tupate yaliyo mema na tupate daima faraja zako, kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia sherehe njema.